Mimi nakwambia na tunawafahamisha watu kwamba kuamini kwamba Allah ana macho mawili, hii ndiyo itikadi ya salafu na ndiyo itikadi aliyoifundisha imamu unayedai kwamba ni imamu aliyekuanzishia madhehebu yako ya Kiashaira, Abul Hasan al-Ash'ari, lakini baadaye akaacha madhehebu yao, madhehebu hayo yaliyopotea. Hili amelithibitisha kwenye kitabu Maqalatul Islamiyin, ndiyo kitabu ninaanza nacho, na kuomba usiweke majlis isipokuwa uje uwasomee watu haya maelezo kwenye kitabu hiki. Kwenye kitabu Maqalatul Islamiyin niko nacho hapa mbele yangu, Darul Imam al-Bukhari. Darul Imam al-Bukhari ni juzuu moja hii, ukurasa wa 441. Anasema al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, hadhihi hikayatu jumlati qawli ashabi al-hadithi wa ahli sunnah. Haya ni maelezo ya kuonesha ujumla wa itikadi ya watu wa hadithi na ahli sunna. Jumlatu ma alayhi ashabu al-hadithi wa ahli sunna, ujumla wa kile ambacho wako nacho juu yake wanachokiitakidi watu wa kufuata hadithi na ahli sunna. Al-iqraru billahi wa malaikatihi, ni kumuamini Allah na malaika wake. Sikiliza, Abul Hasan anatutajia itikadi ya Ahlus Sunna. Ulipomtaja Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye maneno yako machafu na yaliyojaa matusi, ukamzodoa Ibn Uthaymeen rahimahullah na Ibn Baz kwamba eti sio itikadi ya Ahlus Sunna, waliposema kwamba kuthibitisha kwamba Allah na macho ndio itikadi ya Ahlus Sunna, ukawazodoa. Sasa msikilize Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala anasema nini? Anasema itikadi ya Ahlus Sunna ni kumwamini Allah na malaika wake na vitabu wa kutubihi wa rusulihi, na vitabu vyake na mitume wake, wa ma jaa min indillah, na yale yaliyokuja kutoka kwa Allah, yale yote, wa ma rawahu thiqatu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na yote waliyopokea watu wa kweli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yarudduna min dhalika shay'a, hawapingi katika hayo chochote Ahlus Sunnati wal Jamaa. Akaendelea akasema, wa anna Allah subhanahu ala arshihi, na hakika Allah aliyetukuka, yani Ahlus Sunna wanaamini kwamba Allah aliyetukuka yuko juu ya arshi yake, kama qala, kama alivyosema, Arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rahma amekuwa juu ya arshi yake. Na akasema wa anna lahu yadaini, na hakika yeye Allah, yani Ahlus Sunna wanaamini kwamba yeye Allah lahu yadaini, ana mikono miwili, bila kaifin, bila kaifia, bila kuainisha kwamba hiyo mikono yake ikoje, yalinganaje, wala kufananisha. Kama qala khalaqtu biyadayya, akatoa na dalili kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, nimemuumba Adamu kwa mikono yangu miwili. Wa kama qala bali yadahu mabsutatani, na kama alivyosema bali mikono yake ni yenye kukunjuka. Wa anna lahu ainain bila kaifin, na hakika Ahlus Sunna wanaamini kwamba yeye Allah ana macho mawili bila kuainisha na kufananisha. Kama qala, kama alivyosema Allah, tajri bi ayunina, tajri bi ayunina. Aya hii ambayo unawazodoa nayo Ibn Baz, Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ndiyo hii hii anaitumia Imamu Abul Hasan Al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Au wewe hujasoma vitabu hivi? Subhanallah. Wa anna lahu wajhan, na hakika yeye Allah anao uso, kama qala, kama alivyosema, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utabakia uso wa Mola wako wenye utukufu na ukarimu. Sasa nakuomba uje utafute kitabu hiki, ima uwe nacho au PDF, kwenye majlisi itakayokuja wasomee watu haya maneno yako au hayako, usiwalaze watu. Ukirejea kwenye kitabu chake chengine, kitabu Al-Ibanatu an Usuli Diyana, Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, kwanza kabisa alipokuwa akizungumzia maneno ya watu waliopotea, sawa, alipokuwa akizungumzia maneno ya watu waliopotea, anasema babun fi ibanati qawli ahli az-zaygh wal bid'i, mlango katika kubainisha itikadi ya watu wenye upotevu na wazushi. Alipowataja hao wazushi, anasema Wa ankaru an yakuna lahu ainani ma'a qawlihi subhanahu tajri bi a'yunina, na wamepinga watu wapotevu na watu wa bid'a. Na wewe unaingia humo bwana, unapinga. Imamu Abul Hasan anatuambia watu wa bid'a na wapotevu wamepinga, wamekataa an yakuna lahu ainani, kuwa Allah na sifa, yani Allah kuwa na macho mawili, wamepinga. Kwa hiyo wenye kupinga macho mawili kwa Allah ni watu wa bid'a wenye upotevu, hali ya kuwa Allah amesema tajri bi ayunina, kwamba hii aya ndiyo dalili ya kwamba Allah ana macho mawili. Hapo alikuwa akibainisha kauli ya wapotevu. Na pia ukirejea kwenye ukurasa wa 352 kwenye kitabu hicho Al-Ibana an Usuli Diyana, wewe si umezungumza urongo kwanza, unasema kwamba sisi tunasema Allah ana basar, Allah ana uoni, anaona, lakini hana ain, hana macho. Sasa msikilize Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, acha maneno ya kipotevu au ya kizushi. Anasema kwenye ukurasa huu anasema wanafatil jahmiyatu an yakuna lillahi wajhun kama qal, na wamekanusha watu wa bid'a jahmiya kuwa Allah tabarak wa taala na uso wao, wanapinga maneno ya Allah kama alivyosema, wa abtalu an yakuna lahu sam'un wa basarun wa ainun, na wakabatilisha wakakataa kabisa Allah kuwa na sifa ya usikivu na uoni na ain, jicho. Wawafaku nasara, wakaafikiana na Wakristo. Kwa hiyo kumbe nyinyi mnapopinga sifa hizi mnaafikiana na Wakristo. Mahalu shahidi ni kwamba hapa Shekhe Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala anasema, anakupinga kauli yako ulipodai kwamba eti nyinyi muamini kwamba Allah anaoni, anauoni lakini hana macho. Lakini hapa Shekhe amethibitisha vitu viwili, Allah ana basar na ana uoni, kadhalika ana macho. Hicho ni kitabu Al-Ibana an Usuli Ad-Diyana. Kitabu cha mwisho ni kitabu Al-Ghunyatu li Talibi Tariqi al-Haqqi Azza wa Jal cha Al-Sheikh Al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani As-Salafi. Hamumjui Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani? Kwa chapa niliyokuwa nayo Tayib, ni katika ukurasa wa 57. Ukurasa wa 57 anasema falistiwa'u min sifati dhati ba'da an akhbarana bihi wa nassa alayhi wa akadahu fi sab'i ayatin min kitabihi. Kuwa juu kwa Allah istiwani katika sifa za dhati yake Allah, baada ya kutueleza sifa hiyo na kutoa maelezo juu yake, na akakupoteza hilo katika aya 7 kwenye kitabu chake, wa sunnatil ma'thura, na sunna zilizopokelewa, wa huwa sifatun lazimatun, wa huwa sifatun lazimatun lahu, na hiyo ni sifa yenye kulazimiana naye, walaikatun bihi, na ni yenye kulingana naye, kaliyadi walwajhi wal aini, kama vile mkono na uso na jicho, wasam'i, na usikivu, walbasari, na uoni. Unaona hapa? Kwa hiyo ni vitu viwili hapa. Sheikh Abdul Qadir Jailani anavithibitisha kwamba ni sifa za Allah, jicho na uoni, sawa, katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho akasema wala nakhruju min alkitabi wa sunna, na wala hatutoki nje ya kitabu na sunna. Naqra'u al-aya, tunaisoma aya, wal khabar, na hadithi, wa nu'minu fihima bima fihima, na tunayaamini yote yaliyo ndani ya viwili hivyo. Wa nakilu al-kayfiyata fi sifat ila ilmi Allahi azza wa jal, na tunaegemeza kaifia, aina au kaifia yake, kaifia ya sifa hizo ndio tunaegemeza kwenye elimu ya Allah, kwamba jicho lake lina kaifia gani, lalinganaje, hilo hatujui sisi, tunaegemeza hilo kwa Allah tabaraka wa taala. Sawa. Kwa hiyo usikurupuke bwana kuwashambulia watu wa sunna na kuwatukana watu wa sunna kwa sababu ya ujinga wako.
Sawa, hilo ni kwa sababu ya ujinga wako. Min qibali jahlika utia, hilo limeletwa kutokana na ujinga wako wa kutokujua uhalisia ulivyo vitabu. Inawezekana vitabu viko, lakini imekuwa kama an-nasara waliopigiwa, imekuwa kama wale waliopewa Taurati wakawa kama mfano wa punda, hawajui kilichokuwa ndani yake. Kwa hiyo nakusisitiza, majlisi utakayoiweka usikimbie, njoo ufunua vitabu hivi nilivyovisoma katika milango hiyo, alafu wasomee watu, kisha uje utuambie kwamba je, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, Allah alimfanya akazaliwa kipindi hiko cha kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na kipindi cha kina Ibn Khuzaima, alafu akawafundisha itikadi kwamba Mungu ana macho na mikono na uso, alafu wakafa ndo akaja kufufuka tena huku? Au uje utuambie basi kumbe uwahabi ulikuwepo katika zama za kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, ulikuwepo huko, si ndio? Maana kwa mujibu wa maelezo yako uwahabi ndio huo. Wahabi ni kuamini kwamba Allah ana macho mawili, Allah ana uso, ana mikono, ana miguu. Kwa hiyo kumbe uwahabi umeanzishwa na kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na kina Imamu Ibn Khuzaima na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hutoweza kujibu kwa mpangilio, basi koma kuanzia sasa kuwazulia masalafi. Una uwezo wa kupambana na masalafi abadan. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.